Tumefanya mazungumzo na pia alikuja kuona haya matukio ambayo yametokea huku Tanzania, kwa hao watu waliotoka Msumbiji walivamia maeneo yetu ya Kitaya na kule kijiji cha Minjenjere. Kwa hiyo tumezungumza na kubaliana mambo ya kufanya. Mimi nimshukuru sana kwa kuamua kuja tuzungumze namna majeshi yetu yanaweza kushirikiana kuweza kupambana na hao wahalifu. Kwa hiyo najua Tanzania wanachotaka ni majibu. Wanachotaka ni majibu. Kuna watu wetu wamepata shida. Kwa hiyo iliyofanya shida ni lazima tupate majibu ya kuwashughulikia kwa mujibu wa sheria zetu. Kwa hiyo naombe Watanzania kwamba ni swala la utulivu, tutafanya shughuli ya pamoja kushirikiana na wenzetu, maanake wanatoka kule Msumbiji na taarifa nyingi wanazo, kuhakikisha kwamba mwisho wa siku tunawapata. Lakini kikubwa ambacho tunaomba kwa Watanzania hasa wananchi wa vijiji vile ambavyo vinapakana na Msumbiji, basi wajitahidi sana kutupa taarifa, wajitahidi sana kutupa taarifa. Kuna mambo tuliyokubaliana siwezi kuyasema hapa. Mambo tuliyokubaliana ni ya kutusaidia kuwapata wale wahalifu. Kama nilivyowahi kusema, ukifanya mauaji ya namna ile na uhalifu wa namna ile, ujue kwamba hauko salama. Hata kama utakaa poli gani, sijui la Msumbiji, poli gani, hauko salama. Lakini jana nimelieleza hili kwa urefu kwamba kuna watu wanakimbia kutoka maeneo mbalimbali, wanasema wanakwenda Msumbiji, kuna mahala pako salama, panatawaliwa na dola ya Kiislamu, wanawadanganya. Hakuko salama kiasi hicho. Kwa hiyo kuna watu wanatoka Dar es Salaam, wanatoka wapi, wanakimbia, wanasema twende Msumbiji kwamba ni salama. Si salama wanavyosema. Tutafanya operation, tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba sisi tumejipanga vizuri, wananchi wetu waendelee kurudi yale maeneo ambayo walikimbia kule mpakani, waendelee kurudi. Majeshi yetu yako imara, tumeshajiimarisha na tutahakikisha kwamba hili tatizo tutachukua muda mfupi. Kama ilivyokuwa Kibiti, ilivyokuwa Ikwiriri, ilichukua muda mfupi. Niwahakikishie kwamba itachukua muda mfupi, hawa wahuni tutawashughulikia. Na tutawashughulikia ikiwezekana kwa makubaliano, tunaweza kuwashughulikia kule kule waliko. Kama wako Tanzania tutawashughulikia, kama wako Msumbiji tutawashughulikia. Lengo ni kuhakikisha kwamba watu wetu wanakuwa na amani na utulivu, watu wetu wanafanya maendeleo yetu, hawatishwi na grupu lolote, hawatishwi na kikundi chochote.
Tumeongea mambo ya kufanya kazi pamoja katika boda. Tumeongea tufanye kazi na wananchi wanapoishi katika boda, sababu kila wakati kuona mtu yule wamfahamu, waambie katika jeshi la polisi na jeshi wanapohangaikia mambo ya boda. Tutafanya operation pamoja, tutafanya kubadiliza information pamoja. Msumbiji atachukua information kama tunajua kuna watu wanapoingia nchi yetu, Tanzania yatuambie. Kama kuna watu wanapotoka au wauaji wanatoka Msumbiji wanakuja huku, sisi tuambie, tufunge mpaka tuwakamate. Kusema kweli, kwa kuagana polisi ya Msumbiji na polisi ya Tanzania, naona kwamba tutaweza, tutafanya bidii kwa wananchi na sisi tumalize mambo ya terrorist au wanapochoma nini nyumba za wananchi wale walipochoma nyumba 175 wameua watu. Kwa hiyo sisi tumeagana kufanya kazi pamoja na tumeungana na tutafanya kazi.